Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu MWIJAKU kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba MWIJAKU bwana tumeona kwamba amekuwa yuko katika malumbano au vuta ni kuvute na msanii DIAMONDPLATNUMZ kwa muda mrefu sana, lakini this time around ni kwamba MWIJAKU sio tu anakuwa anamshambulia Diamond, japokuwa anafanya naye kazi sasa hivi amekuwa ni bosi wake katika kampuni ya WasafiBet, lakini MWIJAKU tunaona anashambulia mpaka vyawa au chawa yoyote yule wa DIAMONDPLATNUMZ, na these things vimeanza kuwa personal. Yani haya mashambulio yameanza kuwa personal kwa sababu hivi karibuni tu tumeona MWIJAKU amefanya kitu cha kushangaza. Alialikwa katika harusi ya ARISTOTE, inasemekana kwamba hakuchangia, lakini wakati anaondoka aliongea na waandishi wa habari na akadondosha madongo kwa mke wa ARISTOTE kwamba ni mbaya. Watu wakaanza kuona feedback kutoka kwa ARISTOTE, alichukizwa na hicho kitu, hata mke wake pia kupendezwa nacho. Walifanya interview na waka-address hiyo situation, lakini watu wakadhania kwamba labda MWIJAKU atarudi nyuma kwa ajili ya kuomba radhi ili kuweka mambo sawa, lakini hapana, MWIJAKU bwana amekomalia pale pale, na this time around bwana amefanya tena interview na amezidi kumsilibia mke wa ARISTOTE akidai kwamba mke wa ARISTOTE ni mbaya na mke wake yeye ni mzuri, labda mke wa ARISTOTE atumie vipodozi kwa wingi vitamsaidia kuimprove muonekano. So MWIJAKU bwana interview zake zimesambaa sana mitandaoni akiwa anazungumzia hilo swala, akiendelea kumsilibia na kumkandia mke wa ARISTOTE. Nataka umsikilize kidogo hapa MWIJAKU mwenyewe alivyokuwa akidondosha madongo hayo.
Mzuri, yeye mke wake mbaya, siwezi mimi nina mke mzuri, yeye mke wake mbaya, siwezi kubadilisha hilo. Yaani nitabadilishaje? Si labda akatumia Carolite.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya MWIJAKU kuhusiana na mke wa ARISTOTE, kwamba yeye MWIJAKU mke wake ni mzuri ambaye anafahamika kwa jina la Alice the Cute, lakini kwa upande wa ARISTOTE mke wake ni mbaya. Lakini akaambiwa kwamba watu walitegemea kwamba utaomba radhi, utaomba msamaha, lakini pia MWIJAKU alikuwa na maneno pia ya kuzungumza kuhusiana na hilo vile vile.
Muombe msamaha ndugu yako.
Hapana, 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 siwezi kubadilisha. Mimi nina mke mzuri, yeye mke wake mbaya, siwezi kubadilisha hilo. Yaani nitabadilishaje? Si labda akatumia
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya MWIJAKU. Alisimama hapo hapo kwenye msimamo wake akidai kwamba mke wa ARISTOTE ni mbaya. So watu huko mitandaoni bwana wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hilo. Wewe unazungumziaje swala hili? Maana naona kama vile MWIJAKU anazidi kumwandama ARISTOTE. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.